Moja kati ya investment kubwa ambayo wasanii wamekuwa wakifanya, nazungumzia wasanii wakubwa ambao wamekuwa na kiwango kikubwa pia cha mapato, imekuwa ni investment kwenye property. Nazungumzia sehemu za kuishi, majengo na vitu vingine kama hivyo. Yaani unaambiwa sehemu hii au apartment hizi hapa zinamilikiwa na msanii fulani. Hiyo imekuwa ni story kubwa sana huko kwa wenzetu, na huku kwetu moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakikutana na comments nyingi za kuhusiana na yeye kuishi maisha ya kupanga akiwa na pesa nyingi sana ni msanii Diamond Platnumz ambaye story hizo zimekuwa haziishi. Tumeshuhudia siku za hivi karibuni nyumba yake ikiwa kwa dalali na watu wakaanza kuongea maneno mengi sana. Huyu msanii anaye sign madili ya bilioni, mbona inakuwa hivi na vitu vingine kama hivyo. So Diamond Platnumz kama leo ameamka na mood fulani hivi ya kutuonyesha namna ambavyo anamiliki nyumba sio Tanzania tu, lakini hata Afrika ya Kusini. Umeshuhudia mjengo wa Diamond Platnumz Afrika ya Kusini, na hivi ndivyo ambavyo alionyesha. Hii ni nyumba ya siri, na kwa siri kubwa sana tumeweza kuifahamu siku ya leo, ambayo Diamond Platnumz ameamua tu kuiweka wazi kuhusiana na nyumba hii hapa inayoonekana kuwa Sinza. Na Diamond Platnumz anasema kwamba hii ni nyumba yake mojawapo ambayo anaimiliki hapa mjini, na mama yake Mama Dangote anaendelea kuenjoy na kuchukua kodi yake na vitu vingine kama hivyo. Sio nyumba ambayo mama yake anaishi, lakini ni nyumba ambayo mama yake anapata chochote kitu kutoka kwenye nyumba hiyo hapo. So hii ni nyumba ambayo Diamond Platnumz ameshare, na ni nyumba ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa akiifahamu kabla, hawa ambao wamekuwa wakimfuatilia, na ilikuwa ni nyumba ya siri. Ameshare nyumba hiyo ambayo iko Sinza na ameisindikiza na caption, "Just so you know, that's one of my house in Sinza and I never shared. Nimemkabidhi Mama Dangote tu, anajiliaga zake kodi." So kwa ambaye ulikuwa haufahamu ni kwamba Diamond Platnumz ana mjengo fulani hivi wa kifahari kama ambavyo unaonekana hapo mbele yako, ambao uko kipande cha Sinza, na ameamua kutusanua hivyo kwa mara ya kwanza kuhusiana na mchongo huu hapa mara baada ya kutuonyesha ile nyumba yake ya South Africa. Na hii ni nyumba ambayo alikuwa akiishi Zari, na sijui kama mpaka sasa hivi atakuwa anaishi huko, lakini hivi ndivyo ambavyo Diamond ameendelea kutuonyesha namna ambavyo pia ameinvest kwenye nyumba. Na hii ni nyumba nyingine, na sio moja tu, ziko nyumba nyingi. Picha nyingine ameshare Diamond kupitia Insta story yake na akaisindikiza na caption, "Enjoy the view." Na hii ni nyumba ambayo mama yake mzazi Diamond Platnumz anachukua kodi taratibu na maisha yake mengine yanaendelea. So hivi ndivyo ambavyo Diamond ameamua kuwafunga kidomodomo wale ambao walikuwa wakiongea sana kuhusiana na yeye kuishi maisha ya kupanga na kutokuwa na nyumba. So ameamua kuonyesha nyumba yake ya Afrika ya Kusini, lakini pia ameamua kuonyesha nyumba ya siri ambayo mashabiki na watu wengi walikuwa hawafahamu, na ni nyumba ambayo mama yake anachukua kodi. Maoni yako yatakuwa ni muhimu sana kwenye hichi ambacho amekishare Diamond Platnumz, na unawashauri nini wasanii kuhusiana na investment ya vitu kama hivi na mambo mengine ambayo yanayoingizia kipato mbali na muziki ambao muda mwingine msanii anaenda anazeeka na vitu vingine kama hivyo. Wasanii hawawezi kuimba milele na michongo mingine kwa sababu unafahamu wanategemea sauti. So sauti ikikauka huwezi kuimba, ukizeeka, si unanielewa? So hivi ndivyo ambavyo Diamond ameshare. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Tapitana as day one, na endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari ili kuendelea kuhabarika. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Subscribe muda huu hapa na turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni hapo, utakuwa unapata hizi taarifa kila ambapo tunaziweka popote pale ambapo wewe unakuwa. So fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, then turn on notification, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, kwani wao pia ndio wanasababisha sisi tuweze kukuletea haya mastori yote popote pale ambapo wewe unakuwa. Kama sio mwanafamilia wa DSTV, jiunge na DSTV sasa hivi kwa kununua kingamuzi chako cha DSTV na kuenjoy burudani tofauti tofauti kutoka kwao. Endelea kuenjoy the view. Niachie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago.